Mambo vipi watu wangu, Masiga TV hapa na leo tuko maeneo Greenspan hapa. Na nimekutana na dancer mmoja mkali sana hapa, nitakuwa nabonga naye tukapate kujua her journey in the dancing industry imekuwa namna gani. First of all, tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Barista She pale TikTok, lakini jina yangu naitwa Agnes, jina yangu ya huku mtaa yenye watu wananijua, lakini watu wengi wananijua Barista. Yeah.
Jina Barista ilitoka wapi?
Barista ni the career yenye niko nayo yenye nasomea shule. Yeah, niko shule saa hii college.
Oh. Okay. So unasomea kuwa barista.
Yeah. Yeah.
Ukasema ujiite hivyo.
Yeah, naam. Kitambo nilikuwa najiita Dancer She. So nika change nikasema niitwe Barista She. Yeah.
Kwa nini ulichange?
It's because I loved the career. Napenda hiyo career yangu. Yeah.
Okay. So wewe umekuwa ukidance for how long?
Nikiwa mdogo nilikuwa na dance, but because of some issues home nikaamua kuacha. So after nimemaliza form 4, ndio maana after nimemaliza form 4 nikakuja Nairobi. Nilikuwa na rafiki alikuwa anaitwa Papas. So ni yeye alikuwa ananiambia, aliniambia, "Hapana She, we rudi kwa dance ukamtu Sunday moja hata au tushoot video moja." Yeah, so my dancing career imekuwa tangu nikiwa mdogo. Yeah.
So for the time ambayo umekuwa as a dancer, kuna kitu ambacho umeachieve from it?
Yeah.
Nini?
So kitu moja, dancing is paying. Yeah.
Imekulipa so far, imekulipa nini? Labda shows, umeenda shows, how have you been getting money?
Yeah. I have going for events, shows. Yeah, by the this Saturday niko Nakuru, Egerton University. Yeah.
Pesa mingi yenye ushailipwa kwa show ni how much?
8.
8K.
Yeah.
Lini?
It was last month but one. Yeah.
Mwezi inaweza isha kama hujapata show ya kwenda kudance.
Yeah, mwezi inaweza isha. Kama last month sijaenda, so this month naenda. Yeah.
Are you in a crew?
Yeah, I have a crew, but tumeshikania mimi na brother yangu. So that crew inajiita AfriKids, ni ya watoi. Na bado niko kwa ingine inajiita The Gauge. So saa hiyo ya Purpose Influencer. Yeah.
So mostly kwa hiyo group yako ya kwanza, do you mean like ni family tu ndio iko hapo ndani?
Ah, si family. There's some kids we are teaching, so that is our crew. Yeah.
So wale wenye una teach, do they pay anything?
Yeah, they do. Yeah.
How much per session ama una charge namna gani
Kwa siku 200.
per day?
Yeah.
Na watu wanakuja.
Yeah, wanakuja wengi. So kama saa hii tuko hapa Greenspan, kuna mwalimu tumeacha. So sisi tukakuja mimi na brother yangu, tunakuwa tumeshikania watu watatu kwa hiyo group. So mimi na brother yangu ndo tumekuja, sasa tukaacha mwalimu huko akiwafunza. Yeah.
Okay. So dance pia ni kitu yenye mtu anafaa ku learn for a very long time.
No, it's not for a very long time. Mi kama DC inaweza tokea hivi wimbo. By the way, mi hata sijifunzangi. Naangalia tu hivi na macho, nishajua, so ndo maana sasa alafu naanza kufanya.
Dance moves zako zote huwa una learn through TV na vitu kama hizo, but personally do you like choreograph ama kuja na moves zako mwenyewe?
Kuna sometimes nakuja na moves zangu mimi mwenyewe, sometimes naenda na moves za wenye naona. Unaona? Yeah.
Okay, sawa sawa. Mwisho kabisa tuambie watu wakitaka kupata ama kuwapata wanaopata wapi?
So unfortunately
Online.
kuna wenye napatanga online. Yeah, kama TikTok tuseme naingia live kwa mtu ananiambia tupatane Sunday tupige shoot moja. Yeah, unaona sasa.
Okay, so online mnaitwa wapi?
Mimi online najiita Barista She TikTok, Facebook Barista She, Instagram Barista She, YouTube Barista She. Yani every social media ni Barista She. Yeah.
Sawa sawa. Thank you so much for your time.
Welcome.
This is Masiga TV. Till next time, peace out.